Nimejua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Siwezi peke yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba,
Ninajua wewe unanipenda.
Bwana, nimejua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Siwezi peke yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba,
Ninajua wewe unanipenda.
Bwana, nimejua wewe unanipenda.
Baba,
Ninajua wewe unanipenda.
Siwezi peke yangu, nimejua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Siwezi peke yetu, nimejua wewe unatupenda.
Baba,
Ninajua wewe unanipenda.
Baba, nimejua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Nimejua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe.
Amen.
Ni asubuhi iliyo njema, tumeona wokovu wa Mungu, tumeona baraka za Mungu, na yeye ndiye ambaye ameandaa siku itoa ya leo kusudi maadamu yeye anapatikana, maana yeye ndiye ametuleta kutoka Nairobi na yeye ndiye ametusanya mahali hapa kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya kujengana katika tumaini, maana yeye anakuja kwa ajili ya yule aliyekamilika, yule aliyeshika sheria zake, yeye aliyeenda na sauti ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Wale ambao wanatii, wanayesikia sauti ya Mungu na kutii, kama vile sisi Bwana alivyotuita akasema, enendeni kule Ukambani, kuna kanisa langu ninataka kulizaa huko, nasi tukatii ili tukaweze kusikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ndiposa leo anatuhurumia, ndiposa ametuandaa tangu wiki hii tulipoachana wiki iliyopita, yeye amezidi kutuandaa na kututayarisha kwa ajili ya ushirika wa siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa mmoja aliona ujumbe wa jana kuwa aliona kijana akiwa anapambana na nyoka mkubwa aina ya chatu, na yeye alipoona huyu kijana anapambana naye, naye akapewa uwezo wa kukuja kushika huyu nyoka, akamshika mdomo, naye akamurarua. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo sisi tu washindi. Sisi yule nyoka ambaye amekuwa akituteza, yule nyoka amekuwa akikula mema yetu, yule nyoka amekuwa akitaka kutumeza, yule nyoka amekuwa anataka kukula vilivyo vyetu, leo Bwana anasema alimuondoa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana yule nyoka alikuwa amejiandaa, yule nyoka alikuwa amejiamu ili kusudi kuangamiza kanisa lake la Mungu, ili kuangamiza kanisa la Mungu duniani. Lakini kwa sababu huyo kijana ni huduma, huyo kijana ni utumishi ambayo tuko nao mahali hapa, yule nyoka aliyekuwa anainuka, utumishi umesimama na ukuangamiza, ambaye ni shetani, ambaye ni pepo, ambaye ni nguvu za kiza, ambaye ni nguvu za uchawi ambazo zinatawanyisha kanisa la Mungu. Lakini Mungu anatuhakikishia liwe ushindi tunao.
Yes.
Maana huyo mwanamke aliyesaidiana na kijana, mwanamke ni kanisa la Mungu. Mwanamke hufunua kanisa na kijana hufunua utumishi. Jina la Bwana litukuzwe. Maana huduma inapokuwa ndani ya kanisa, kanisa linakuwa na nguvu, kanisa linakuwa na uwezo wa kushinda huyo mwovu. Vita vitakapoinuka, dhoruba itakapoinuka, havitaweza kwa sababu kunaye Yesu aliye jemadari wetu, aliye tumaini letu, aliye uzima wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna jambo ambalo Bwana anazidi kutufunulia, na jambo hili nyewe Bwana anazidi kutuambia, heri watu ambao watasikia sauti ya Mungu, watakayetii sauti ya Mungu, watakaye mheshimu Mungu, watakayeishi katika upendo, watakayeishi katika tumaini. Hao Ndio walio na heri. Jina la Bwana litukuzwe. Mathayo 5, Mathayo 5 kuanzia mstari wa 3. Mathayo 5 mstari ni wa 3 kuendelea hadi mstari wa 11. Neno linatuambia hivi: heri masikini wa rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani neno linatuambia heri huyo masikini aliye wa rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Yeye hajivuni kwa utajiri wa dunia hii, yeye hajivuni kwa utajiri ambao utaisha, yeye hajivuni kwa sababu ya mambo aliyo nayo, bali yeye ni maskini wa rohoni ambaye yeye ni mhitaji wa neno hili. Yaani yeye kazi yake anapoamka asubuhi, yeye anatamani neno hili, anataka neno hili. Yeye tu ndiye aliye masikini, aliye mhitaji wa roho, anahitaji tu kusikia Mungu amesema nini. Huyo ndiye masikini wa rohoni ambaye anataka tu asikie kila siku anapoamka, anasikia, anapotembea anataka asikie Mungu anasema nini, Bwana ananena nini leo hii. Heri huyo mtu, maana Mungu anasema heri masikini wa rohoni. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Maana heri waliohuzunika kwa ajili ya Bwana, heri wanaohuzunika kwa ajili ya kanisa, heri wana, yani anapotembea, anapokaa anasema, je, kanisa la Mungu linakaa namna gani? Kanisa hili la Bwana nitalifanya namna gani? Ili kanisa hili nitafanyaje? Huduma hii nitafanya namna gani ili neno hili lifikie wana wa Mungu? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana huyo mwenye huzuni anahuzunika kila mara anapoona kanisa la Mungu haliendi vizuri, anapoona watumishi wa Mungu hawaenendi vizuri, anapoona taifa la Mungu haliendi vile Mungu anataka, huyo mtu anahuzunika ndani ya moyo wake, anahuzunika, anasema nitafanyaje? Anaposikia kuna wapendwa wanahitaji kwenda huduma, yeye anashindwa, anafanyaje? Anaanza kuhuzunika. Mungu, sasa hawa watumishi watasafiri namna gani? Anaanza kuhuzunika, anasema kweli Mungu, ungenipa uwezo leo hii hao watumishi wangelifikisha ujumbe mahali ambapo wewe unataka. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana wala anahuzunika kwa haki, anahuzunika kwa sababu ya neno tu, anahuzunika kwa sababu ya ukombozi wa mioyo ya watu wa Mungu, anahuzunika kwa sababu mbona huyu mpendwa hajakombolewa, anahuzunika kwa sababu kwa nini huyu dada ameisha akiwa mgonjwa na mbona hajaamuka, anahuzunika kwa sababu ya jamii hii, mbona jamii hii haitaki kumfuata Mungu, haitaki kusikia Mungu, haitaki kusikia sauti ya Mungu. Huyo mtu ndiye anayehuzunika. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana ni Mungu anataka leo hii, Mungu, watu wa Mungu, wana wa Mungu, kanisa la Mungu lililo hai, Mungu wetu aliye hai ambaye ametuleta siku ya leo, tunapotoka mahali hapa tutoke tukiwa tunahuzunika kwa ajili ya mioyo ya watu waliorudi nyuma, tuwe tunahuzunika kwa ajili ya watu waliokata tamaa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tusifurahie wakati tunapoona mwingine anaachikwaa, tusifurahie wakati tunapoona wapendwa wengine wanahangaika kutafuta waganga, kutafuta wachawi, kutafuta madawa, miti ya kienyeji hati ili kusudi waponye. Tusifurahie, bali tuhuzunike. Maana nabii mmoja alimdani ya neno hili alipewa ujumbe akasema, ambia taifa langu kuwa huzunikeni kwa sababu ya mapiko ambayo yanakuja. Maana wakati mapiko yanapoingia katika taifa, ni watu wa Mungu ndio huzunika, watu wa Mungu ndio huwa wanahuzunika, wanasema Mungu, dunia usimalize taifa hili, usiangamize taifa hili, wacha tuweze Kulia, wacha tuweze kulia kwa ajili ya wapendwa hawa, kuhuzunika kwa ajili ya utawala tulio nao, kuhuzunika kwa ajili ya jamii tulio nayo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana tunapohuzunika mbele za Bwana, Bwana huwa anashuka, anaanza kutuhudumia. Mstari wa 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wale walio wapole, maana nchi haitaki watu wenye kiburi, nchi haitaki watu wenye hasira, nchi haitaki watu ambao wanakasirika ovyo ovyo, nchi haitaki. Na nchi ya Mungu ni taifa hili ambalo ni kanisa la Mungu ambao watairithi nchi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana nchi ambayo tumeiona ni ile nchi ambayo Yerusalemu mpya, nchi ambayo Bwana alituambia ni nchi mpya na mbingu mpya ambayo Bwana alienda kuiandaa kwa ajili tu ya watakatifu, ndiyo watakayoona hiyo nchi. Walio wapole, walio wapole. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana heri ati heri wenye upole, maana hawa watarithi nchi. Heri wenye upole hawa, maana unapokuwa mpole, hiyo nchi ambayo tunaitazamia, nchi ambayo ni Yerusalemu mpya, mbingu mpya, sisi tutairithi kwa sababu ya upole tulio nao ndani mwetu. Sisi hatutakadhabika kwa sababu kanisa la Mungu, taifa la Mungu haliruhusiwi watu wa kukasirika, watu walio na hasira, watu wanaobeba hasira, bali ni watu walio wapole.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Ndio naona Bwana akasema, hata mtu akikukosea, akikupiga kofi upande wa kulia, nao unageuza upande wa kushoto. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini kwa saa hii mkono kwa mkono, teke kwa teke, alimaiti posaya. Hiyo roho ndiyo Bwana anasema haitarithi uzima wa milele. Maana wewe unapokosewa hautaki kusamea, wewe unataka kulipisha kosa kwa kosa, unataka wewe nao ubebe kisasi, unataka ulipishe kisasi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo yeye anasema yeye ndiye mwenye kisasi. Ndiyo anasema leo, heri wale wapole, maana watarithi nchi ambayo ni nchi mpya ambayo tunayeitazamia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ni nchi mpya ambayo tunaiangojea, ambayo tunangoja tukufunuliwa kwa Bwana. Nchi hii tunayoishi, hii nchi itakuja kuisha, hii nchi itakuja kupita, lakini hiyo nchi ni nchi iliyo ya milele ambayo Bwana anasema heri hao wapole, ambao tukiwa mimi na wewe tuwe wapole, tutarithi hiyo nchi.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mstari wa 6, heri mwenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Hati heri wenye njaa na kiu, walio na njaa ya neno, walio na kiu ya neno, hao siku moja Bwana anakuja kuwashibisha hao wenye kiu na njaa. Siku moja inakuja ambao Bwana wetu Yesu Kristo yuache kuwashibisha. Bwana Yesu Kristo, ile siku Bwana atafunuliwa, mbingu hiyo ishuke, hiyo siku ndiyo tutakaa tukifurahia, hiyo siku ndiyo tutaona Mungu na tutasikia njaa tena, maana njaa hiyo itakuwa imeondolewa. Leo hii kuna kiu, leo hii kuna njaa, lakini iko siku inafika kikomo, hiyo njaa na kiu hiyo inaenda kuisha, naye tutapokea maji yaliyo ya uzima na chakula kiliyo cha uzima, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anasema tutashibishwa, hatutahisi njaa tena. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mstari wa 7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye kuhurumia. Watu walio na rehema ni watu wa kuhurumia. Ukiwa unahurumia mwenzako, unaona anatembelea nguo moja na wewe unatembea na nguo mbili, mbariki nayo, mkabidhi moja, nawe utakuwa mtu wa kurehemu. Mwenzako analala njaa, wewe leo umepata ya kukula. Bwana anasema leo ukirehemu huyu, nawe utapata rehema. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ndio Anazifungua, ndio naona njia zako Bwana anazifanikisha, ndio naona mienendo yako Bwana anazifungua kwa jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana rehema, ukiwa na rehema ni mtu ambao utalia kwa ajili ya watakatifu, ni mtu ambao utalia ukikesha, ukisema Bwana, ninahitaji tu unirehemu ili kusudi nibarikiwe na kitu ambacho kitabariki mwingine. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wale walio na moyo safi. Yaani Bwana anatuambia hapa, heri wenye moyo safi, nikiwemo mimi, nikiwa na wewe. Bwana anasema kuwa sisi heri kama nina moyo safi, heri aliye na moyo safi, maana yatamuona Mungu. Nikiwa na moyo safi nitamuona Mungu, lakini nikiwa na moyo mchafu, moyo usiyejali, moyo ambao usamei, moyo ambao ni wa kubeba mabaya, moyo ambao hupebi mambo mazuri, unabeba tu mambo machafu. Bwana anasema huo moyo hautamuona Mungu, lakini moyo ambao utabeba Mungu ni moyo uliye safi, moyo usiye na mawaa, moyo usiye na majadiliano, moyo usiyechukia, moyo usiye kuona ukaidi, yaani moyo ambao hauna ukaidi, moyo ambao hauna kiburi, moyo ambao unaenda unasema mimi ninafanya vile Bwana anasema.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana tunataka kumwona Mungu, maana tunataka kumtazama Mungu, maana tunataka kwenda na Mungu, maana Mungu anatupenda. Bwana Yesu Kristo anatuhitaji ili tukaweze kuwa na moyo safi, tuwe na moyo wa kumtukuza yeye, tuwe na moyo wa kutenda mema, tuwe na moyo ambayo hauchoki, maana moyo safi huwa hauchoki.
Amen.
Lakini tukiwa na moyo ambayo ni wa dunia hii, tutakata tamaa. Tutaona ai, hii fare kutoka Nairobi mpaka hapa tutaweza kweli? Hii pesa ni nyingi, tutakata tamaa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana unapoanza kupiga hesabu kwa ajili ya huduma, hautafanya huduma. Unapoanza kuhesabu vile wewe ungelifanyia hiyo pesa, utasema kwa wiki moja ni pesa ngapi? Lakini sisi tunasema sisi hatuhesabu wiki, tuhesabu yale Mungu anasema tuyafanye. Jina la Bwana litukuzwe. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na hata kama ataniruhusu nikanyage mguu, nitakanyaga kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kama hajaniruhusu kukanyaga mguu, nitapanda gari.
Amen.
Maana alisema nitawapa vyombo vyepesi vya kupeleka habari njema. Sasa ninajua atanipa pesa ya kuenda kufanya huduma.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mstari wa 9. Heri mwenye mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Neno linatuambia heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu hawawezi kwenda kukonganisha. Hata tukuwe na furuku mahali, mwana wa Mungu anapoingia mahali hapo, anaenda akipeana ujumbe, anaenda akipeleka neno la upatanisho, anaenda kukutanisha kati ya mume na mke, anaenda kukutanisha jirani na jirani, anaenda kukutanisha baba na mtoto, anaenda kukutanisha mama na mtoto, anaenda kupatanisha watu walio katika area, watu walio katika nchi, yeye aliye mpatanishi. Na ndio wanasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Wataitwa wana wa Mungu ambao ni wapatanishi, ambao wameenda katika neno la upatanishi. Wana wa Mungu hawaende kukonganisha. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ndiposa unaona Mungu anatuambia hata kama utakutana na mtu huyu ni mbaya, hautamchukia ati kwa sababu ni mbaya. Kile kitu ambacho tunakichukia ndani mwa huyo mtu ni kile kibaya kiondolewe, ili kizuri kijengwe ndani mwake.
Amen.
Hilo ndiyo neno la upatanishi. Tuna Bwana analiondoa lililo libaya, anamkutanisha na huyo mtu na Mungu wake, wakutane na Mungu, kwa sababu ndiposa unaona Bwana ametutuma huku sasa, amenituma huku kambani kukutanisha, kupatanisha watu na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani watu wamjue Mungu, maana walikuwa wamemwacha, wamewacha njia za Mungu, wakaenda kutumikia miungu mingine. Sasa Bwana akanipa neno la upatanisho, neno la kuwatoa kule kwa miungu ili wapatane na Mungu muumba wetu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ndiposa Bwana anasema heri huyo mpatanishi, na bado atakutuma kwingine kule, aseme hawa watu waondolewe katika misingi yao, wakuja wapatanishe na neno la Mungu
Amen.
ili wamfahamu Mungu. Sasa neno linatuambia heri wapatanishi. Mstari wa 10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Ati heri kuudhiwa kwa ajili ya neno hili lililo la haki, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wetu. Haleluya! Hilo jambo linanijenga, hilo jambo linanisimamisha. Ati heri niudhiwe kwa ajili ya neno hili ninalolishuhudia la kweli, maana ninajua mwisho wake kuna ufalme wa mbinguni, kuna uzima wa milele.
Amen. Yes.
Mwili nilio nao, mwili wa kuteseka, mwili wa kugonjeka, sitakuwa nao hiyo siku. Nitakuwa ninaimba nikishangilia, kwa sababu Bwana ameniita. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu niko katika ufalme wa mbinguni, maana Bwana ameniambia kuwa nimeudhiwa, nimetusiwa kwa ajili ya neno hili, nimeudhiwa, nimekasirishwa, nimekasirikiwa kwa ajili ya neno hili. Kuna watu saa hii katika area hii wamekasirika, wamekadhabika kwa ajili ya neno hili, lakini leo hii sisi hatutakata tamaa, kwa sababu kuna mbingu inakuja.
Amen.
Falme wa mbinguni unakuja, falme wa mbinguni umekaribia, ambao Bwana anakuja sasa kutufariji na kutupanguza machozi, akisema njooni, ufalme wenu ndio huu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana ufalme wetu si kama wa hapa duniani ambao watu wanamwaga damu kwa ajili ya ili wapokee ufalme wa dunia hii, lakini sisi tunataka huo ufalme ulio mbinguni, ufalme ambao haushikwi, hauishi, ufalme wa kudumu, ufalme ambao ni wa ajabu, ufalme wa milele.
Amen.
Nimeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Nimeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Yaani nimeahidiwa ufalme wa mbinguni, hata nikifa nitatawala tena. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani nitaondoka ndani ya mwili huu, lakini mwili huu utabaki duniani, nami nitakuwa nimeingia katika ufalme wa mbinguni, ufalme usiyeisha, ufalme ambao ushikwi na kutu, ufalme ambao useeki, ufalme ambao ni wa milele na milele.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hata nikiudhiwa, mimi nitaangalia tu nikisema ufalme wa mbinguni ni wangu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mstari wa 11, heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Haleluya!
Amen.
Yaani tutaudhiwa, tutanenewa mabaya, tutasingiziwa, tutawekelewa, lakini neno linasema heri sisi, heri sisi, kwa sababu tutanenewa hayo. Wengine wataanza kusema ah, Hii ni kanisa ya wapi? Hili ni kanisa la majini. Hii ni watu sijui wanaabudu nini, lakini sisi tunaabudu Kristo wa kweli, Bwana wetu aliye hai, aliyekufa na kufufuka, ambaye ametuahidi mbingu mpya, ambaye ametuahidi uzima wa milele, na huo ndio tunaotarajia katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo katika mchana wa leo, mimi sijakuwa na langu, bali ni Bwana aliyekusudia ili kusudi tukajifunze, ili kututia moyo katika ufalme huu, katika ushirika huu, katika kanisa lake ambalo limesaliwa mahali hapa, ili likaendelee Kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu wa kweli, kuwa Mungu huyu aliye Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa msalabani, akafa kwa ajili yangu na wewe, ili tukaweza kupata ufalme wa mbinguni.
Eh, Bwana.
Jina la Bwana litukuzwe. Na Bwana wa amani awabariki, na Bwana wa amani awatende mema, na tukaweze kumuishia Mungu, tukaweze kumuishia huyo Mungu, tusiangalie nyuma, bali tutazame mbele tunapoenda, na tujue kuna mengi tutaongelewa, kuna mengi tutatukanwa, kuna mengi tutaudhiwa nayo, lakini isituudhi, bali tuzidi kusama kule, tuzidi kusama ndani mwa Kristo ili tukaweze kuona uzima wa milele. Bwana wa amani awabariki na awatende mema kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kamera.